Ndugu wananchi, viongozi wote wa vijiji vyote, kama tulivyosikia wakati mimi naondoka hapa katika eneo hili la Ughandi, kulikuwa na vijiji sikujua viko vingapi, lakini maendeleo yakawa yanaendelea, na ninashukuru kwa nafasi hii, Mheshimiwa Diwani na timu yako na viongozi wako wote kwamba umefanya huu mkutano uweze kuwepo. Binafsi tunashukuru, na pia katibu wa mbunge kwa ushirikiano tangu tulipoanza safari hii. Mimi niliondoka Dar es Salaam, nikapitia timu yangu Morogoro, alafu tukafika Dodoma tukaonana na mbunge wakati anaingia kwenye vikao vya bunge, lakini alitusubiri pale kwenye lango la jengo la bunge, akatuelekeza maelekezo yote, akasema ni vizuri kupitia ngazi hizi. Kwa hiyo tukaanzia kwa mkuu wa wilaya Singida Vijijini, alafu tukaenda kwa mwenyekiti wa CCM wa wilaya, alafu tukaenda kwa mkurugenzi wa wilaya. Kwa hiyo tunashukuru kwa jinsi ambavyo tumepokelewa, lakini pia nina furaha kuwaona DMO, mganga mkuu wa wilaya pamoja na katibu wa afya ya wilaya na injinia. Huyu tulikuwa tunamtafuta, hatukujua tutampataje, lakini kumbe amepatikana. Na sisi tuna injinia wetu, atajitambulisha baadaye kwa sababu atatoa masuala ya kitaalamu. Lakini kama alivyosema Mheshimiwa Diwani, mimi naitwa Charles Abihudi. Nimezaliwa hapo Laghanida. Mzee wangu Mzee Abihudi ndiye alikuwa mwenyekiti wa kwanza cha kijiji cha Laghanida. Wengine wanamfahamu, karibu wote mnamfahamu Mzee Abihudi. Hapa ni nyumbani. Hapa ninapokuwa hapa ninaweza kula ugali na ihonda na limbe ni maya nago ingisiana.
Na limbe. Ekwingisi.
Bado nakumbuka niliondoka hapa mwaka 81, 82, nikaenda kusoma Kiomboi Bible School, kamaliza nikaingia sekondari. Mimi mzunguko wangu ni mrefu kidogo. Nikaenda seminari Morogoro, nikakaa miaka 6, nikamaliza kidato cha 6, nikaingia chuo kikuu cha Dar es Salaam. Baada ya hapo nilipomaliza miaka yangu mitatu nikaingia uchungaji. Mpaka leo niko nafanya kazi ya kichungaji, lakini pia ninasimamia makanisa mbalimbali, sio hapa tu nchini nilipoondoka nilikuwa askofu, lakini hata Marekani na makanisa baadhi, na pia kuna makanisa mengine yako India ambayo nayasimamia. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba ameniwezesha kufika hapa. Na ilikuwa ni mzigo sana kwa sababu mimi ni mzaliwa hapa, najua hali zote, najua maisha ya watu. Namshukuru Mungu kwamba nilipata mzigo muda kama miaka ilikuwa 2017 kwamba labda tufanye kitu kuwasaidia wananchi katika eneo hili. Na mchakato ulipokuwa ukiendelea, baadaye kukawa na uamuzi mzuri wa kujenga kituo cha afya badala ya kituo cha afya kama tutakavyoelezwa na wataalam kinahudumia kwa kiwango kikubwa zaidi kuliko kliniki. Na kliniki zitaendelea kuwepo au kujengwa, lakini hiki inaelekea ni cha muhimu sana. Kama alivyosema Mheshimiwa Diwani, ukiwa na watu 20,000 katika eneo, huna hospitali ambayo watalazwa wagonjwa au akina mama kujifungua, hiyo tunaita ni kwa lugha ya wenzetu ni catastrophe. Yaani kitu ambacho ni janga, kwa sababu unaweza ukapoteza maisha sio kwa sababu kimetokea labda tatizo, labda La mazingira ya mtu ni mazingira ya kiafya, liko katika uwezo wa kiafya.
Okay.
Kwa hiyo tunataka hiyo iweze kusaidika zaidi.
Ngoja nakuwa naongea na huyu jamaa sasa hivi.
Kwa hiyo ni muhimu sana kwa jinsi ambavyo ilivyokuwa na huo mzigo na ikanifanya kwamba tuweze kuanza mikakati.
Ngoja nirushe alafu nitoe hapo kidogo. Ngoja na nitumia sasa hivi alafu nirushe kwa Max. Haya.
Kwa hiyo mimi nilianza mikakati, nikapata timu nzuri, tukaanza. Mwaka jana walifika wenzangu ambao niliwaomba na wakaja, na tukaendelea na hiyo michakati. Hatimaye tukaamua lazima tuweke kituo cha afya hapa Ughandi. Ninakokaa kule wale watu wako mbali na maendeleo, na ni kwa sababu nchi yao imepata uhuru muda mrefu. Niko Marekani, katika jimbo la Illinois, mji mkubwa wa Chicago. Na ukiwaambia kwamba jamii kama hii kungekuwa na hospitali kabla labda 20, 30, yani kubwa, sio ndogo, hospitali ambayo inaweza kutibu moyo, inaweza kutibu magonjwa makubwa, zinaweza kuwa hata 10 ziko katika eneo hili la kata ya Ughandi kwa sababu ya maendeleo walionayo. Na kwa kila mtu ana daktari wake. Mimi hapa nina daktari wangu ambaye tunawasiliana, anaweza akanikumbusha, mbona umechukua muda mrefu hujapima afya yako. Kwa hiyo unaenda na kupima, anakuelekeza punguza chakula fulani, punguza uzito labda, na vitu kama hivyo. Lakini kwa sababu hapa bado mambo kidogo yako nyuma kidogo, lakini tunaenda taratibu, ninaamini kabisa itawezekana. Nazungumza kwa ujumla kwa sababu mimi sio mtaalamu wa kiafya, lakini kuna wataalamu ambao nitawaomba watazungumza kidogo. Ila kama kauli mbiu ya viongozi wenu ambao wako hapa, naomba tuweze kushirikiana pamoja. Kama alivyosema kwamba mradi huu unaanza na sisi au na ninyi wanakijiji kwanza. Mnaanza kukusanya vitu ambavyo mna uwezo navyo, mtaelekezwa na nani atafanya nini, itakuwa ni msaada mkubwa. Na ninaomba sana kwamba swala hili lisiwe la kisiasa, liwe ni swala ambalo kila mtu anajitoa. Kama mimi nilivyoamua, sijashawishiwa na mtu, sijaombwa, of course najua malalamiko ya watu, sijui nisemeje, hata labda ingekuwa labda mkuu fulani wa serikali asema bwana, unawezaje ufanye hivi ukiwa Marekani. Baada ya kuangalia hali, maamuzi hayo nikaanza kuyafanyia kazi, na ndio maana ikaanza mwelekeo fulani. Unajua, unapopata kitu katika fahamu zako na kita moyo wako, unapata kuanza kupata mwelekeo. Wenzetu wengine wanaita vision, maono. Unakuwa na ndoto fulani ya kufanya kitu fulani, sio ndoto ya kuota usiku. Unakuwa na wazo fulani linakuja, alafu linaanza kufanya kazi na hatimaye inatokea. Ni sawasawa na haya majengo. Mtu aliwaza akasema okay, nitajenga kitu fulani. Sasa hivi tunaona mambo yanatokea. Hata serikali yetu inakuwa inawaza, ina malengo yake, alafu inatekeleza haya malengo. Kwa haya ni mambo ambayo ni vizuri wanakijiji wakaelewa. Wanyaturu tunasikilizana jamani. Ingekuwa mimi nimekuja na ndugu yangu sio Mnyaturu, ila ni Mnyaruruga. Sasa niwaambie Wanyaturu, unajua mara nyingine Wanyaturu ni wafafanue kidogo, kwa sababu na mimi ni Mnyaturu, si ndio? Lakini nakaa huko ng'ambo. Tunakuwa mara nyingine ni wazito. Samahani kama ninakosea utanivuta shati. Tunakuwa wazito sana kupokea vitu vinavyoelekea kwenye maendeleo. Yaani kunakuwa na namna fulani ya uzito. Sasa huo uzito tuweke pembeni. Kwa sababu gani? Hii kitu itakuwa ni kwa ajili ya vizazi, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya wewe mwenyewe, kwa ajili ya ndugu zako. Nani ajuae leo hii akizaliwa mtoto atakuja kuwa mbunge? Nani ajuae leo hii mtoto akizaliwa atakuja kuwa rais wa nchi? Hakuna mtu anayejua. Kwa ni vizuri tukiyaweka moyoni, tukayafanyia kazi, na hatimaye kata yetu ikawa na maendeleo. Sio hili tu, linaweza kuwa hili kimalizika, labda kitu kingine kinakuja. Faida inakuwa kwa ajili ya nani? Kwa ajili yenu wenyewe. Kwa hiyo nawaomba na nawatia moyo kwamba kama sisi tulivyoamua, na ninyi pia muamue, tuweze kushirikiana pamoja.